Yalokuwepo yote yale madogo madogo Mheshimiwa Rais ameyatengeneza. Tunasema alhamdulillah, barabara tumeona inatiwa lami, lami inakuja kaskazini. Kwangu kina mama moja, siku ikifika ya kuchukua fomu za serikali za vijiji na vitongoji, naomba tushikane mkono kina mama, tuanze kuangaliana sasa hivi, nani anatosha kusimama juu ya jukwaa, nani atakayeweza kusimamia na kuelekeza ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza wapi na nini ya kufanya, nani atasema matatizo ya wananchi atayasimamia. Sisemi kwamba kina baba hawatoshi, la hasha, ila nasema tuongeze idadi ya uongozi wanawake. Sisi wanawake tumeumbwa kuwa viongozi. Mimi sijasoma sana dini, ndio kwanza najifunza alifu sasa hivi, lakini nitake kusema kina mama, kina baba, nawaomba radhi, naomba tuwaruhusu kina mama tunaowaona wanajiweza na watasimama kukitetea Chama cha Mapinduzi na kunadi sera zake. Lakini kwenye mikutano yetu huku ya vijiji na vitongoji, kikubwa ni mikutano, kuangalia shida na matatizo yetu, lakini pia mapato na matumizi. Hiyo inaletaga shida sana hiyo. Na sasa hivi unaweza ukakuta wale wengine maeneo mengine, sio hapa, lakini saa hizi ndo wanaanza kutafuta madaftari ya mapato na matumizi wakitarajia uchaguzi umekaribia. Niwaombe kwa umoja wetu, kina mama, kina baba, tutoke tuhimizane, tusingoje zile nafasi, bwana viti maalum wewe mjaze huyo. Tunajuana, tukenda kisimani, tukenda bombani, tukenda mashine, tukenda kwenye hadhara za kidini, za kiserikali, kwenye shughuli zetu za kijamii, tunawaona kina mama wanaojua kusimama kwenye shughuli wakaongea, wakasikika. Sasa tuwaombe hao hao wasimame waweze kuongea na kuweza kushawishi watu wakaingia kwenye uchaguzi. Tunachotaka ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Tunataka kiongozi, sio bora kiongozi. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi, muda ndio huu kuanza kuangaliana nani anatosha nani hatoshi. Lakini kina mama wote nina hakika tunatosha, na kina baba wote nina hakika mnatosha. Kwa hiyo niseme tuchukue nafasi hii, tusimame tuende kwenye uchaguzi, na mwanamke mwenzetu akisimama basi tumuunge mkono. Tukatae ule useme ambao mimi siuamini, kwa sababu shughuli zetu zote za kijamii tunafanya wanawake ndio tunaosaidiana. Siamini yale maneno wanaotuambia adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Hiyo haipo. Adui wa mwanamke ni nafsi yako, kama hujaitengeneza kujiletea wewe na wenzio maendeleo. Tuache wivu wa maendeleo, tuwe na maendeleo ya kujikomboa kiuchumi, kifikra na kihaki. CCM oye!